Bwana Yesu asifiwe. Leo nataka niongee na watu fulani wana trendi sana kwenye mtandao, wanaitwa wachokonozi. Na hao watu wanajiita wachokonozi, na kuna mzee mwingine mmoja wanaongea vitu mimi naweza nikasema viko sahihi, lakini kwa aina fulani ya mtazamo. Dunia ina mitazamo tofauti. Wao wanasema kuna viwango vya kutazama ambavyo vinaweza vikakufanya ukaongea vile. Sasa mimi nataka niongee nao kwenye mtazamo huu hapa. Sipingi mawazo yenu, mpo sahihi kwenye mtazamo huo, mpo very correct. Lakini nilikuwa natafuta kujua hawa watu wanataka nini, nia yao sana ni nini, wanataka waingize kitu gani kwenye jamii. Kwa nini wanaongea haya? Ni kwa sababu wanajiona kwenye uelewa fulani ambao wao wanasema sio wa kawaida. Sasa leo nataka nijibu hoja zao kadha wa kadha ambazo mimi najibu hoja, na kama mtasikiliza basi mtasahihisha hoja, mtajibu hoja. Siyakosoi mawazo yenu wala sipingi hicho mnachokisema, lakini na mimi nataka niongelee nikitokea kwenye ulimwengu huu, kwenye ufahamu huu, kwenye uelewa huu. Kwanza nilitaka nijue hawa watu hawaamini nini. Nikaja kujua hawa watu hawaamini ulimwengu wa roho. Kama hawaamini ulimwengu wa roho, wanaamini nini? Nikaja kujua wanaamini Biblia, lakini wanaamini Biblia kwamba ni literature. Very good. Very good. Watu kama wachokonozi sio hawa tunaoona tu kwenye mtandao, lakini kwenye Biblia tumewahi kuwa na wachokonozi kadha wa kadha, na wachokonozi hao mfano wake ni Farao. Farao alipoambiwa na Musa, Mungu amenituma, alisema Mungu ni nani? Ninyi mnaabudu nameless God, Mungu asiyekuwa na jina. Wapo wengi sana ambao waliquestion uwepo wa Mungu, wanasayansi, wanazuoni, wako wengi sana. Kwa hiyo wachokonozi sio wa kwanza. Lakini Biblia, unajua chokonozi, sijui nyewe mnajuaje, lakini chokonozi ni mtu anayechokonoa chokonoa, anachokonoa mambo. Mimi sijui, lakini Biblia inawaita wachokonozi kwenye kitabu cha Zaburi 14 mstari wa kwanza inasema, mpumbavu amesema moyoni mwake hakuna Mungu. Kwa hiyo ni level za upumbavu tu ambazo zinaweza zikakataa uwepo wa Mungu, na upumbavu huu ni wa kusemea moyoni. Sasa kama mtu paka ametamka mdomoni, sasa sijui tumweke kwenye fungu gani? Zaburi 14 mstari wa kwanza. Nimefurahi imesema Biblia ni literature, na mimi nataka nitumie literature hii kuongea na ninyi. Zaburi 14 mstari wa kwanza imemwita ni mpumbavu anayesema Mungu hayupo, ila huyu mpumbavu anasemea moyoni. Yaani ni level za upumbavu tu ambazo zinaweza zikakataa uwepo wa Mungu.
Kwa hiyo ukiona mtu amekataa uwepo wa Mungu, anakatalia akiwa kwenye level za upumbavu. Kumbuka, mpumbavu sio tusi. Mpumbavu ni mtu anayezani anajua wakati ajui. Vitu vyote ambavyo wachokonozi wanaongea ni vitu ambavyo unatakiwa kuviamini, lakini havijapruviwa. Unajua Mungu sio mwili. Definition, Mungu is not physical being. Mungu ni spiritual being. Sasa ili niongee na nyie vizuri, labda nianzie hapa. Kama unaamini uwepo wa ulimwengu usioonekana, kama unaamini uwepo wa ulimwengu usioonekana na vitu visivyoonekana, kama unaamini vitu vyote visivyoonekana huwa hatuvipruvu tukiwa mwilini, tunavipruvu kwa imani. Sasa inawezekana hata shida ikawa kwenye imani ni nini? Imani ni kuwa na uhakika. Imani, tunasema imani ni bayana ya mambo yasiyoonekana kwa macho haya. Macho haya yakishindwa kuona, tunaamini. Kwa mfano, mpaka ukasema oxygen, unaamini. Hujawahi ona, haujawahi gusa. Mpaka ukasema ubongo, unaamini. Haujawahi ona, hujawahi ugusa. Mpaka ukasema akili, hujawahi ziona, hujawahi zigusa. Vitu vyote ambavyo huwezi ukavitazama kwa macho, unaamini. Ndio maana ukishasema Mungu, umeshazungumzia kitu ambacho akili za kawaida haziwezi kukitafuta. Ngoja labda kwa sababu mnaamini Biblia, ngoja nisome kwenye kitabu cha Wakorintho wa kwanza. Wakorintho wa kwanza sura ya pili. Wakorintho wa kwanza sura ya pili. Nataka niwasomee hii falsafa. Mnaamini kwenye falsafa? Nataka nikusomee hii falsafa. Anasema hivi, sura ya kwanza, nitaanzia mstari wa 10 na nitaanzia mstari wa 20 au nianzie mstari wa 19. Anasema hivi, kwa kuwa imeandikwa, nitaiharibu hekima yao wenye hekima, na akili zao wenye akili nitazikataa. Kuna watu wanaitwa ni wenye hekima na kuna watu wanaitwa ni wenye akili. Mungu huyu ambaye kwa definition nzuri naweza nikasema, tunaposema Mungu, God is uncreated creator of the universe. Ndio maana mwanzoni nimesema hivi, ni mpumbavu tu anayeweza kasema hakuna Mungu. Ni mpumbavu tu. No matter ukajiona una akili, lakini mpaka uwe mpumbavu ndio useme hakuna Mungu. Uweze ukafikiria solar system arrangement ya jua, nyota, anga lilivyokaa, bahari ulivyo. Jamani, ukiona simu unajua nyuma ya simu kuna mtu ametengeneza. Ukiona hii mic inaongelea unajua kuna mtu ametengeneza. Ukiona hii kamera inanirekodi, nyuma ya kamera kuna mtu, nyuma ya laptop kuna mtu, nyuma ya kila kitu. Alafu nyuma ya ulimwengu huu, nyuma ya sayari hizi, nyuma ya nyota, nyuma ya jua, eti kusiwe hakuna mtu. Ni level za upumbavu tu.
Tu. Nasema ni level za upumbavu tu. Unajua kuna wakati mwingine nitakusomea. Angalia, yu wapi mwenye hekima? Yu wapi mwandishi? Yu wapi mleta hoja wa zamani hizi? Mungu ni wachokonozi. Sasa huyu anauliza wa wapi? Mi nasema ni wachokonozi. Au niseme hivi, yu wapi mwenye hekima? Yu wapi mwandishi? Yu wapi mleta hoja za zamani hizi? Mchokonozi. Je, Mungu hakuifanya hekima ya dunia hii kuwa ni upumbavu? Huyu Mungu aliwafanya wote wanaojifanya wana akili kwenye dunia hii kwake yeye ni wapumbavu. Ndio maana wanaweza wakasema hakuna Mungu. Ndio maana wanaweza wakasema hakuna Mungu. So there is certain level ukifika, you must be a fool in order to deny the existence of God. You must be a fool. Only fool can ayarabaza. Ni mpumbavu tu ambaye anaweza akapinga uwepo wa Mungu. Ni mpumbavu. No matter unajiona una akili, lakini hii Biblia, hiki kitabu kilichosema falsafa hiki, na mimi nasoma falsafa. Unaona? Hii falsafa ina identify kwamba kumbe kuna fools ambao wana deny the existence of God. Bahari imejiweka yenyewe, mtu amejiweka mwenyewe. Oh, mpaka uwe mpumbavu uweze kuwaza hivyo, sio bure. Mpaka uwe mpumbavu. Sikiliza, anasema je, Mungu akufanya hekima ya dunia ikuwa upumbavu? Kwa maana katika hekima ya Mungu dunia isipopata kumjua Mungu kwa hekima yake, Mungu alipenda kuwaokoa waaminio kwa upuuzi wa lile neno linalohubiriwa. Kwa sababu Wayahudi wanataka ishara na Wayunani wanatafuta hekima. Basi sisi tunamhubiri Kristo aliyesulubiwa. Kwa Wayahudi ni kikwazo na kwa Yunani ni upuuzi. Bali kwa waitwa Wayahudi au Wayunani, ngoja niache hapa. Angalia mstari wa 26. Maana ndugu zangu, angalieni mwito wenu, ya kwamba si wenye hekima ya mwilini, wachokonozi. Sasa ngoja hapa kwenye hekima mwilini sitaweka hivi. Nataka niwe. Maana ndugu zangu, angalieni mwito wenu, ya kwamba si wachokonozi, si wenye nguvu, si wengi wenye cheo walioitwa, bali Mungu aliyachagua mambo mapumbavu ya dunia awaibishe wenye hekima. Tena Mungu alivichagua vitu dhaifu vya dunia aviaibishe vyenye nguvu. Tena Mungu alivichagua vitu vilivyo vinyonge aviaibishe vyenye hekima. Sasa angalia sura ya pili. Sura ya pili nasema hivi: walakini iko hekima tuisemayo kati ya ni ile hekima. Angalia, lakini iko hekima tusemayo kati ya wakamilifu, ila si hekima ya dunia hii, wala hao walioitawala dunia hii wanaobadilika, bali twanena hekima ya Mungu katika siri, ili hekima iliyofichwa ambayo Mungu aliazimu tangu milele kwa utukufu wake, ambao wenye kuitawala hii dunia hawakuijua. Sasa niseme hivi, wachokonozi wanasema hakuna Mungu. Wachokonozi wanasema mtu yoyote anayeabudu ana upeo mdogo wa akili. Upeo wa akili unaokataa uwepo wa Mungu unaitwa upumbavu. Ukiona akili zako zinakataa uwepo wa Mungu, wazee wetu walikuwa wanaabudu kwenye miti. Maana yake walikuwa wanajua kuna kiumbe cha kiroho ambacho kinaweza kikasaidia viumbe wa mwilini. Mataifa yote wanaabudu. Kuabudu means to humble.
Nilikuwa unatoa maana ya worship mpaka nawaza unasoma wapi? Worship, to respect, to honor. Tunaposema huyu mtu anaabudiwa, manake ni kujitisha chini ya huyo mtu, is worship. Sasa ni level za upumbavu tu. Lakini pointi ya pili, Mungu wa mbinguni huwa atetewagi. Kwa hapa simtetei. Akiamua kujifunua kwako utamjua. Asipojifunua kwako huwezi ukamjua. Farao mwenzako aliwahi mbishia, siku alipojifunua alimjua. Herode mwenzako aliwahi mbishia, siku alipoamua kujifunua kwake alimuelewa. Paulo aliwahi mbishia. Wanafalsafa, wanazuoni kama wewe, hujaanza wewe, walikuwepo great thinkers, lakini wengi walisalenda. Walikuwepo akina Nebukadreza walioitawala dunia, lakini walisalenda. Hata wewe ndugu yangu, kama hajajifunua kwako usiseme hayupo. Kama Mungu hajajifunua kwako usiseme hayupo. Alafu unadhani, yani sijui wakati mwingine tunaonaje, yani kwamba kuna wakati unaweza ukaona kwamba wote wanaomwabudu Mungu hawajasoma ila wewe. Yaani ukaona kabisa wote wanaomwabudu Mungu hawana akili ila wewe. Ni tatizo. Niseme tu hivi, kuna mzee mwingine naye anasema mimi yule mzee, mimi sikosoi mipango, lakini kuna level. Kuna mzee mmoja anasema hivi, mimi Mungu wa Wakristo simuelewi, na yeye anaongea, siwezi nikamwabudu. Ngoja nikwambie wewe, Mungu wakati anaumba mtu hakumuumba kwa ajili ya mtu, alimuumba kwa ajili yake. Ndio maana gharama zote anazozifanya sio kwa ajili yako, ni kwa ajili yake. Hata dhambi huwa anatusamehe sio kwa ajili yake, sio kwa ajili yako, ni kwa ajili yake. Mungu amemuumba mwanadamu, kubali kataa. Na Mungu ana mpango mwema na mwanadamu, kubali kataa. Huyu anasema Mungu ameumba jehanamu ili aje nichome. Hakuna Mungu aliyeumba jehanamu ya kuchoma watu. Mungu aliumba jehanamu kwa ajili ya shetani na malaika zake, sio watu. Ni adhabu kwa ajili ya shetani na malaika zake. Kwa hata kama wewe ni shetani utaenda. Shetani is not a person. Shetani is a job description. Ni kazi. Kwa sababu hata shetani alikuwa Lucifer, alikuwa ni malaika wa nuru. Kwa huyu malaika wa nuru, huyu malaika wa nuru aliye malaika wa nuru ndiye akaja kuasi. Kitendo cha kuasi akaitwa shetani. Shetani misi mpinzani wa Mungu. Shetani maana yake alishababi wa Mungu, adui wa Mungu. So mpaka kwenye dunia hii mtu yoyote anayempinga Mungu anaitwa shetani. So kama unampinga Mungu unaitwa shetani. Manake jehanamu ya moto sio kwa ajili ya mtu. Jehanamu ya moto ni kwa ajili ya shetani na malaika zake. Biblia nasema wakati anafukuzwa mbinguni, mkia wake ulikokota theluthi ya malaika. Mkia wa shetani, mpaka leo mkia wa shetani unakokota. Wengine ni mashetani, wengine ni nini? Wengine ni malaika wa shetani. Kwa hao ndo wameandaliwa jehanamu, lakini sio mwanadamu.
Ndio maana ukisoma kwenye kitabu cha Mwanzo anasema hivi, nami nitaweka uadui kati yako wewe mwanamke na uzao wako. Uzao wako. Manake duniani kuna uzao wa mwanamke mwanadamu, lakini kuna uzao wa nyoka. Vyote viko duniani. Kama wewe ni uzao wa nyoka, maana yake wewe ni wa motoni. Yani Mungu hatajui umekuwa ni wa motoni. There is nothing you can do to change the nature of devil in you. You are the devil. Ukiwa shetani wewe utaenda, but not a man. Mungu anawapenda watu. Mungu anawapenda watu. Mungu hakumuumba mtu ili amchome. Alimuumba mtu vizuri, shetani akamdanganya. Hata alipodanganywa na shetani, bado Mungu alimtuma mwanaye Yesu Kristo aje kufa kwa ajili ya kuleta redemption, kwa ajili ya kuleta ukombozi. Is only fool that can deny the existence of God. Only fool. Na hata wakati mwingine unapoongea kwamba huyu Mungu ni mpumbavu, huyu ndio. Through our preaching we create God. But sometime tunaweza tukamuumba Mungu ambaye hayupo. Ndio maana kama kuna mahali hujakata, kama wahubiri wote wanahubiri Mungu tofauti, they will never change the existence of God. Mungu yupo. Na wengi walikuwa wabishi walimuona, na wewe siku moja utamuona. Nisikia kuna mtu anasema kwanza watu hawafi, wana disappear. Exactly. Ujui kwamba there is a body, there is a spirit, there is a soul. Kama huu ni udongo au sio udongo, ni kitu fulani tu kimejitokeza. Lakini imagine ukilala usiku unaota ndoto. Tena unaweza ukaota uko baharini wakati upo kitandani. Yule anaenda baharini wakati umelala kitandani, iko siku atauacha mwili huu. Atauacha mwili huu. Ndio maana there is a spirit. Mtu ni roho iliyochomekwa ndani ya mwili. Kama mwili utazikwa, tubadilishe hata zile wanasema marehemu. Can you see marehemu nina? Mwili wa marehemu, marehemu yuko wapi? Yuko wapi marehemu? Na huyu mtu kinachomfanya mpaka apoe anaacha kuongea nini? Only fool. Only fool. Kwa hiyo pita kwenye darasa hili. Pointi ya mwisho ambayo nataka niwasaidie, mambo ya Mungu hayatambulikani kwa akili hizi. Wenye akili hizi hawamuelewagi Mungu hata siku hii. Ila Mungu akiamua kuwabananisha wanamuelewa. Yaani Mungu akiamua tu abananishe mtu utamuelewa. Ninyi wachokonozi siku moja tu mkabananishwa vizuri mtamuelewa Mungu. Mtamuelewa. Akili hizo mnazozitumia hizo siku moja mtakuja kujua, kumbe. Unakuta unaamini wachee wapo, unaamini akili ipo, unaamini ndoto zipo. Alafu only fool. God bless you. Shalom. Love you.